Victor, jana si nikakutana na mama Helen kule kwenye kikao. He, asilete mambo ya ajabu. Eti kasimama pale anasema mimi sijui nilimsaliti, tulipanga wewe na Helen muoane, alafu haikutokea. Yaani amesimama kwenye kikao yule mama, uone jinsi alivyokuwa hana akili nzuri. He, wana kikao, yani he, kikundi kilimgeukia, yaani kilimgombeza na amejitoa kwenye kikundi. Yaani huyu rafiki yangu sijui kama alikuwa ni mtu ambaye ni mwenda wazimu kiasi hichi. Unajua baba yako alivyoniambia, mi nikaona tu ni mambo ya kawaida, kwa sababu babako huwa ampendi huyu rafiki yangu. Nikajua tu ni wanaume namna ambavyo wanavyokuaga. Kumbe yani babako alikuwa anaona vitu vyote. Yaani amenishangaza. Yaani mambo ya nyumbani anayapeleka kwenye vikundi, kwenye vikao vya vikundi. Anataka nivuliwe wenyekiti wa kikoba. Wakati mimi ndo ambaye nimeanzisha kile kikoba. Unajua huyu mama Helen akili yake nimekuja kugundua sio nzuri.
Lakini mama, mimi mwenyewe nilishakwambia kwamba huyu mwanamke sio mtu mzuri. Wewe ukawa unamtetea unasema ni mtu mzuri, ukawa unasema hapa na pale. Mama yangu sio mtu mzuri, na anaonekana hata lengo lake sio zuri, kwa sababu angekuwa mtu mzuri angewezaje kumnyanyasa mtoto wa kaka yake? Mtoto wa kaka yako unamnyanyasaje? Yule si sawasawa tu na mtoto wako, lakini mpaka unamfukuza. Huwezi amini mama, guess what? Nilivyopigiwa simu niende hospitali, kuna mgonjwa ambaye ananihitaji, nimekuta ni nani? Eh? Catherine ambaye shangazi yake amemfukuza, amelala nje, sijui amepatwa na nini huko, amezimia, wamemwokota, wamemleta pale hospitalini kwangu. Je, wangembaka eh? Kwa sababu mama, unajua vitu vingine inabidi huo unafikiria, na hawa marafiki wa kuokota okota hawa sio watu wazuri.
Yaani nilishangaa, nilibaki mdomo wazi. Sikujua kama mama Helen anaweza akafanya kitu cha kitoto namna hiyo, kwa sababu huo ni utoto. Mtu mzima kama yeye anawezaje kufanya jambo la namna hiyo? Ile si swala tu la kukaa na mimi wazungumze aniambie kabisa mama Victor, hapo umefanya hivi lakini haikutakiwa kufanya hivyo. Halafu wewe Victor ni mtu mzima, siwezi kukupangia maamuzi kwamba muoe Helen. Utaoaje mtu ambaye katika nafsi yako hujampenda? Ina maana ukifika naye huku ndani si utaanza kumnyanyasa sasa? Ndo nilimweleza lakini naona yeye hajaelewa. Na uliyempenda pia ni mtoto wa kaka yake, hakuna ubaya. Ona sasa, Mungu amewakutanisha. Wewe unajuaje hao watu waliombeba mpaka wakamleta hospitali kama sio Mungu aliwaongoza? Si wangeweza wakampeleka hospitali nyingine. Kuna hospitali ngapi hapa? Zipo nyingi, lakini wamemleta hapa. Ni Mungu. Victor, mke huyo amekuja mikononi mwako, mtunze na umlinde.
Yaani mamangu, nimefurahi kuliko maelezo. Yaani nilivyoitwa nikakuta ni Catherine, nimefurahi kuliko maelezo mamangu, huwezi amini. Yaani mwanamke wa maisha yangu nakutana naye tu hivyo. Hata mi naamini kwamba ni Mungu ndo ambaye amemleta katika ile hospitali. Mama, unajua jana, yani mpaka saa 6 ile unaniuliza nimetoka wapi usiku, mbona nimekaa sana hospitali. Sikutaka kukujibu, sikutaka maneno mengi, kwa sababu furaha ambayo nilikuwa nayo, yani nilikuwa sijui hata nikueleze vipi mama yangu. Na nashukuru mamangu kwa sababu na wewe unampenda Catherine. Wacha mi niende hospitali kwanza nikamwone Catherine, alafu nitakuja baadaye tuweze kuzungumza vizuri.
Sawa baba, wewe nenda kafanye kazi, uwe na kazi njema. Na huyu dada yako sijui hata ameenda wapi. Unajua huyu dada yako naye yani hatulii nyumbani, yani ni para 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 para. Hebu ukae siku moja moja na wewe uongee na dada yako, umweleweshe kuhusiana na hii dunia. Unajua dunia sasa hivi imebadilika, ni tofauti na ile dunia ambayo sisi tulikuwepo. Hii ya sasa hivi inawaka moto. Mwambie aelewe, usikute na yeye kuna kitu ambacho amekibeba huko kikaja kikamlipukia. Si unajua tena baba, mimi nakuaminia wewe kwa sababu ni mtoto wangu wa kwanza, alafu naona kwamba una akili sana kwenye akili yako.
Mama, usijali sana, yule ni mtu mzima, atarudi tu. Ondoa shaka katika hilo. Nadhani anaweza akawa hata ameenda kuonana na wenzake. Na kuhusu kuzungumza naye usijali, mimi nitazungumza naye wala hakuna shaka.
Helen binti yangu, kabla haujatoka. Ni kweli jana nimemwona ule kijana na amenimwagia mapesa kweli. Anafanya kazi gani ule kijana? Maanake yale mapesa ambayo amenipa ni mengi, ni mengi sana. Umeshaenda hata nyumbani kwao ukachunguza kidogo Helen? Kwa sababu kama ana pesa, tufanye haraka haraka hiyo ndoa iweze kufanyika kati yako wewe na yeye. Mimi nimeshampenda ule kijana. Ni afadhali kuliko huyu Victor, takataka Victor ambaye anaenda anang'ang'ania house girl, msichana ambaye hata hajasoma elewi kitu chochote. Yaani Victor ndo ambaye anamng'ang'ania. Niambie, umeenda umemchunguza vizuri? Mama yangu, ondoa shaka, mi najua vitu ambavyo unavitaka. Kijana ana hela yule, Daniel ana pesa mama. Nimeenda nyumbani kwake, yaani ukienda nyumbani kwake we mwenyewe mamangu utablow mapigo. Yaani nyumba ilivyokuwa nzuri, yaani unatafuta mahali pa kukaa huelewi hata ukae wapi.
Mama, ni pazuri, ni horofa. Unajua maana horofa? Horofa mbili. Ni nzuri, yani ghorofa imepangiliwa ikapangika. Smart. Mama, nimeshakwambia huyu Victor hana maana. Yaani kwa huyu kijana Victor anaingia mara 10. Wakati kijana mmoja tu pigo 10. Victor ndo nani mamangu? Mimi nilikuwa nakushangaa unaposema sijui kina Victor wana pesa. Wapo vijana ambao wana pesa kuliko hata hao kina Victor. Yaani mamangu, acha kabisa. Hebu angalia jinsi jana amekutunza pesa. Kakupa milioni 2 mamangu. Unapata wapi milioni 2 haraka haraka? Yaani sikufichi, nilichanganyikiwa alivyonikabidhi zile pesa. Yaani nilichanganyikiwa nikasikia mpaka kwenye moyo kuna sisimka. Silikuwa sijakupatia story jana. Mimi na mama Victor tumegombana, tumekutana huko kwenye kikao. Nikamwambia ukweli wake, nilimsema, nikamwambia tena asinichezee kwa sababu aliniahidi, hakutimiza ahadi yake na akaenda kinyume na ahadi yake. Nilimsema mwanangu na nimeamua kujitoa katika hicho kikundi chao cha unafiki. Angalia sasa Mungu alivyo wa ajabu. Ametuletea kijana Daniel akapate kwenda kuing'arisha nyumba yetu, akapate kwenda kumng'arisha binti yangu. Na huyu kijana nakwambia atakwenda kuwa pambo katika familia yetu. Yaani mamangu, unaona ninavyofurahi namna ambavyo unakuwa na furaha. Yaani mimi ndo moyo wangu unaburudika, unakuwa burudani kuliko kuhangaika na vitu visivyofahamika. Huyo Victor mwenyewe kwanza vitu anavyovaa vya kizee, Victor mwenyewe mzee, yaani hata hujui kama ana pesa au hana pesa. Mama, hata six packs zenyewe hana. Mi wa kazi gani sasa? Mi nataka kijana, a gentleman. Kijana ambaye unaenda naye mahali watu wanajua kweli umepita na kijana hapo. Sio kijana tu ili mradi kijana, yani yupo yupo tu. Kisa ana pesa sasa ndo mnabebana bebana. Pesa za Victor, pesa za chai tu na chapati, hela chapati ya kula basi, wabadilishe mboga basi, hamna hata pesa pale. Sasa Heleni, na we nakujua, uangalie huo mdomo wako, ujaribu kuufunga huo mdomo wako. Hata kama anakuuzi, mwache akuuzi. Wewe mezea, funga kwenye kifua. Hata kama utakuja kunigombezea mimi mama yako, ni sawa. Hakikisha anakuoa, hakikisha unakuwa mke wake. Umesikia mwanangu Helen? Hatutaki kumpoteza huyu. Daniel anaonekana kabisa akikaa katika hii familia yetu mambo yatakuwa ni mazuri, neema itaonekana. Tusimpoteze Daniel. Sawa mama? Jitahidi na kujua mdomo wako. Wewe ni wa kwangu, ni roho yangu. Kwa hiyo mimi na wewe tunajuana. Hapo sasa mama umeongea. Unafikiri mama naweza nikafanya hivyo kwa huyu Daniel? Labda kwa Victor, lakini kwa Daniel siwezi mama yangu. Yaani hapa nilipo kitako ndo kimekaa ka. Yaani hata afanye nini? Hata aingize vidole kwenye macho, mimi nitakaa pale nitakodoa tu, ili mradi afanye chochote. Mimi mama yangu, kwa Daniel sipumui. Haya mama, ngoja mimi niende. Unajua ananisubiri leo tunaenda lunch mimi na yeye. Nitakuambia namna ambavyo itakuwa nikirejea jioni. Bye mama.
Vipi mgonjwa wangu, vipi maendeleo? Leo naona kidogo ataka tabasamu kapo. Unaendeleaje mama? Umekula? Umeweza kula vizuri? Maanake jana nilivyokuacha kidogo ulikuwa unasikia kichefuchefu. Leo umeweza kula vizuri? Maanake sijapita nikazungumza na nesi. Kwa hiyo sio vibaya mgonjwa wangu ukaniambia kama umeweza kula vizuri.
Ndiyo, nimejitahidi, nimekula tu vizuri. Nashukuru Victor, nashukuru sana kwa kunijali. Na chakula kilikuwa kitamu na kizuri. Asante.
Wanakupatia huduma nzuri kama ambavyo niliagiza, wanakujali. Unaona kuna mahali ambapo pana mapungufu, sio ukiniambia kwamba nitawafukuza kazi, hapana, lakini nitawasahihisha ili atakapokuja na mgonjwa mwingine wasiweze kumfanyia chochote kibaya. Wewe umeonaje huduma ni nzuri ama kuna mahali ambapo pana mapungufu?
Hapana, ni nzuri sana na wananijali sana. Yaani hapa wananijali kiasi kwamba ningekuwa najaliwa hivyo na shangazi yangu, yaani haya yote yasingenikuta wala yasingetokea. Nashukuru sana kwa huduma nzuri katika hospitali yenu. Asante sana.
Haya basi, baadaye mimi nitakuja kukufuata ili tuweze kwenda nyumbani. Umesikia? Kwa hiyo sasa hivi nitakuomba upumzike, watakuja watakuletea chakula cha mchana, lakini wakati naondoka itabidi nikudischarge tuweze kuondoka, tutaenda wote kwanza nyumbani kwetu. Sawa sawa. Nimeshazungumza na mama yangu na baba yangu, kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Ondoa shaka kabisa katika hilo. Kama nilivyokuahidi nitakusaidia, ndivyo nilivyokuahidi, na kauli yangu haitobadilika.
Asante sana Victor, asante sana. Yaani ubarikiwe sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie pale ambapo umetoa, kwa sababu kama sio wewe sijui ningekuwa wapi. Sijui yani ningefanya nini. Yawezekana labda hata ningekufa kwa sababu sikuwa na hela kuja kutibiwa hospitalini. Sasa ningetibiwaje mimi jamani? Victor, Mwenyezi Mungu akubariki.
Na naendelea kusema samahani na pole kwa yote yale ambayo nilikuwa nakufanyia.
Mimi tayari nimeshakubali pole yako, kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo na wala hata usijali. Mi najua ulikuwa unapitia kipindi kigumu, kwa hiyo ulifanya yale ambayo ulifanya kwa sababu ulikuwa hauna njia nyingine. Kwa hiyo hakuna namna na hakuna shida.